Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, tukiwa tuko katika hadithi ya 4. Kabla ya kuanza kutaja faida zinazopatikana katika hadithi kama hii, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ametaja visa viwili ambazo vilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja akiwa amepata husnul khatima na mwingine akiwa amekosa husnul khatima. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema: wadhkuru qissata ar-rajuli alladhi kana ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati min ghazwatihi alayhi salatu wassalam. Na kumbukeni kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya vita vyake. Wa kana hadha ar-rajulu la yada'u shadhatan wala fadhatan lil'aduwi. Mtu huyu alikuwa shujaa sana, hakuwa akimwacha adui yoyote yule ambaye kwamba aliyokuwa mbele yake, illa qada alaiha, isipokuwa adui kama yule alimshinda na kumuua. Fataajjaba an-nasu minhu, watu wakastaajabishwa sana na ushujaa wake. Waqalu, wakasema, hadha alladhi kasaba al-ma'araka, huyu ndiye aliyesaidia sana kupatikana ushindi katika vita kama hivi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuhusu mtu kama huyu, huwa min ahli an-nar, yeye ni miongoni mwa watu wa motoni. Fa'adhuma dhalika ala sahabati radhiyallahu anhum, jambo kama hilo likawa kubwa na la kushangaza sana kwa masahaba radhiyallahu anhum. Wakawa wanajiuliza, kaifa yakunu hadha ar-rajulu min ahli an-nar, inawezekanaje mtu kama huyu pamoja na ushujaa wake, pamoja na kupigana kwake dhidi ya maadui, awe atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni? Faqala rajulun, basi mtu mmoja akasema, la alzamanna, nitafuatana naye, ai utabi'uhu fatabahu, yani nitamfuatilia kwa ukaribu zaidi ili nijue hali yake. Basi fatabahu, akamfuatilia. Fa usiba hadha ar-rajulu ash-shuja'u al-miqdamu bisahmin min al-aduwi fajaz'a, yule mtu shujaa akapatwa na jeraha kutokana na mshale wa adui ambaye alikuwa amempiga. Basi maumivu yakawa makali kwake yeye na akashindwa hata kuvumilia. Falamma jaz'a salla sayfahu wal'iyadhu billah, alipokata tamaa alichomoa ule upanga wake akautoa, kisha thumma wada'a dhubabata sayfihi ala sadrihi wa maqbidhahu ala al-ardh, kisha akaweka ncha ya upanga akaweka kwenye kifuani mwake na ule mpini wake ukiwa umekita wapi? Ardhini. Thumma takaa alaihi, kisha akajigegemeza katika ile ncha ya upanga, hatta kharaja min dhahrihi, mpaka ule upanga ukawa wenye kutoka na mgongoni mwake, akajiua. Faqatala nafsa, kwa kufanya hivyo basi akawa mwenye kujiua mwenyewe. Fajaa ar-rajulu ila an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam au akhbara, yule mtu aliyekuwa akimfuatilia akimwangalia Akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea yale yote ambayo kwamba aliyotokea. Waqala, akamwambia Mtume, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumuuliza, bima, kwa sababu gani unasema hivyo? Qala, akamwambia, inna ar-rajula alladhi qulta fihi innahu min ahli an-nar, yule mtu ambaye ulisema kwamba yeye ni miongoni mwa watu wa motoni, hasala minhu kadha wa kadha, yamemtokea hivi na hivi. Kisha akamwelezea jinsi vile ambavyo kwamba ilivyofanyika kila kitu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'da dhalika, baada hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-jannati fima yabdu linnas, hakika mtu anaweza kufanya amali, matendo ya watu wa peponi kwa mujibu ya namna vile watu ambavyo kwamba wanavyomuona wakaona, huyu mashallah anafanya amali za watu wa peponi, huyu ni mtu wa peponi, lakini wa huwa min ahli nar, hali ya kuwa yeye ni miongoni mwa watu wa motoni. Kisha Sheikh rahimahullah akataja kisa cha pili akasema, wadhkuru qissata al-Usairim, na pia kumbukeni kisa cha Usairim min bani Abdul Ashhali min al-Ansar, aliyekuwa katika ukoo wa Abdul Ashhal miongoni mwa Ansar. Asema kana munabidhan lid'awati alislamiyya aduwan laha, hapo mwanzo awali nyuma alikuwa akipinga sana dawa ya Uislamu, alikuwa hapendi Uislamu na tena alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu. Walamma kharaja an-nasu ila ghazwati Uhud, lakini watu walipotoka kwenda katika vita vya Uhud, alqa Allahu ta'ala fi qalbihi al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala akatia ndani ya moyo wake akaujaza iman. Faamana, basi akaamini Uislamu. Wa kharaja fil jihadi, akawa mwenye kutoka kwenda kupigana jihadi. Wa kutila shahidan, na hatimaye mwisho akauawa akiwa amekufa shahidi. Ametoka kwenda jihadi akaungana na Waislamu akafa shahidi. Fajaa an-nasu ba'da al-ma'rakati yatafaqaduna qatlahum, baada ya vita watu walipokuwa sasa wakiwa wanatafuta tafuta na kuwakagua kagua na kuangalia angalia wale waliouawa miongoni mwao. Wa idha rajul, mwida wakamkuta mtu akiwa amejeruhiwa vibaya sana. Faqalu, wakamuuliza wakasema, malladhi jaa bika ya fulan, ni nini kilichokuleta hapa ewe fulani? Ajita hadaban ala qaumik, je, umekuja kwa sababu ya kuwatetea watu wako? Am raghbatan fil islam, au umekuja kwa sababu ya kuupenda na kuukubali Uislamu? Aliulizwa maswali mawili. Je, umekuja kwa sababu ya kuwatetea watu wako, yani bado uko katika kupiga vita Uislamu, au umekuja kwa sababu ya kuupenda na kuukubali Uislamu? Qala, akamjibu wakati akiwa yuko katika sakaratul maut, akamwambia bal raghbatan fil islam, bal nimekuja kwa sababu ya kuupenda na kuukubali Uislamu. Thumma talaba minhum an yuqri'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam assalam, kisha mtu kama huyu akawa ni mwenye kuwaomba wawasalimie, wawasilishe salamu zake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasara hadha khitama, hivyo mwisho wa maisha yake ukawa mzuri. An qutila shahidan, aliuawa akiwa nani? Akiwa ni shahidi. Maa annahu kana munabidhan lid'awa, pamoja na kwamba hapo nyuma alikuwa akiipinga dawa ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, katika visa viwili kama hivi tumepata mafunzo makubwa sana ya kwamba Jambo ambalo kwamba la kuzingatiwa ni mwisho wa maisha yetu. Mtu anaweza kuwa mwanzo anaonekana ni mzuri, lakini akawa na mwisho mbaya, waliyadhu billah, Allah tuepushie. Na mtu mwingine anaweza kaonekana mwanzo wake akaonekana ni mbaya, lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akawa mwenye kumjalia husnul khatima. Na sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie husnul khatima inda al-maut. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.